KTN Leo na Ali Manzu.
Jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji, siku hii ya tarehe 26 mwezi wa 8 ukipenda Agosti 2015. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Moja kwa moja tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwenye taarifa hizi.
That is absolutely huge!
Julius Yego aandikisha rekodi ya kurusha mkuki huku Ivy Jepkemboi akipeperusha bendera ya mita 3000 kuruka viunzi na maji jijini Beijing.
Na wako wanawake pia nao huwa wana maradhi ya kuwa wanataka waume hawapati, iko dawa yake.
Wageni mbalimbali wakiwemo watalii wafurika nyumbani kwa mganga mmoja huko Diani anayedaiwa kujibu maswali yote ya maisha. Mshukiwa Feisal Mohammed kusalia rumande baada ya mahakama kuu kutupilia mbali dhamana aliyopewa na mahakama wiki jana. Mtazamaji, leo pia kwenye mahojiano yetu tutaangazia kile kitengo cha Ielewe Sheria Yako, na tutataka kuangazia zaidi swala ambalo tutazungumzia ni mambo ambayo yanayofungamana na usafiri wa umma na hata pia masuala ya mziki. Je, mziki inakuwa ni wenye kuleta bugdha kwa baadhi ya watu, na sheria inasema nini hasa, hususan ile miziki ambayo tunaotumia katika ama mziki tunaosikia kwenye magari ya usafiri. Mganga mmoja katika eneo la Diani kusini mwa pwani kule katika kaunti ya Kwale amepata faida kubwa kutokana na kazi yake baada ya kuamua kuwaganga watalii. Mzee huyo ambaye anaishi kijiji cha Mwamanga amewahudumia watalii 8 katika muda wa wiki moja pekee. Vile vile yasemekana kuwa yeye huwauzia dawa ya mapenzi inayowafanya kumiminika kwake kwa wingi. Agnes Penda na taarifa hiyo ya kusisimua.
Ni jambo la kawaida kukutana na watalii wakizuru vijijini katika kaunti ya Kwale. Lakini ni swala la kustajabika wanapoonekana kwenye boma hili la mganga Musa Juma, mganga wa kienyeji katika kijiji cha Mwamanga, eneo la Diani. Juma anasifika hapa kwa kuwakaribisha watalii, sio kwa ukarimu wake, bali kwa matibabu ya uganga. Wanasema ndiye daktari wao.
Last village we were with a medicine man, the bush doctor. He is very, very funny.
Ni mganga wa kienyeji aliyejigamba kutibu masuala mbalimbali yanayowakumba watalii.
The medicine doctor, he's very friendly and they show us many, many things who are, when you are hurt, then you can do this and get him better.
Wiki moja kama 10, 6, 8, alafu kisha wanakuja kama mmoja mmoja hivi, kwa sababu wanategemea wale wenyewe wanaotaka kuja huku.
Kila wiki hakosi wageni ambao hukandwa na matibabu. Anasema linalovutia zaidi hapa ni dawa spesheli ya mapenzi.
Baadhi waliokuja kwenye mashine huwa ni waume, na wako wanawake pia nao huwa wana maradhi ya kuwa wanataka waume hawapati. Iko dawa yake, akijipaka huwa anapata mume tena yule mzuri.
Mikononi mwake ni kalenda hii maalum iliyo na picha za wageni wazungu waliowahi kumtembelea. Mganga huyu wa kienyeji alianza kazi yake alipokuwa na umri wa miaka 12. Biashara yake hunoga wakati watalii wanapokuwa wengi katika ufuo wa Diani.
Photo.
Agnes Penda, KTN Leo.
Viongozi wa vyama vya walimu wamesema kuwa huenda wakalazimika kufanya mgomo ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo iwapo serikali haitatekeleza lile agizo la mahakama ya juu kwamba walipwe mishahara mipya kufikia siku ya Jumatatu. Chama cha KNUT kimetoa kauli hiyo saa chache baada ya kufanya mkutano na tume ya huduma za walimu nchini, yani TSC. Nick Wambua amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anatuletea kwa ukamilifu.
Punde walipoondoka kwenye kikao, wakuu wa KNUT wamesema kuwa hakuna jambo la kujadili kati ya walimu na mwajiri wao, kwani mahakama ya juu tayari imetoa uamuzi. Mahakama hiyo ilitaka tume ya huduma kwa walimu kuwapa nyongeza ya mishahara kwa kati ya asilimia 50 na 60, hatua iliyosababisha tume hiyo kualika chama cha KNUT kwa mazungumzo.
The teachers of this country expect nothing less other than compliance with the court order.
Amesema hawapo tayari kupokea matozo yoyote kutoka kwa tume ya TSC na kuitaka serikali kuhakikisha kuwa walimu wamepata haki.
So we are not coming to receive any offer, and we are not even expecting that. And we are not negotiating. Some people are thinking we came to negotiate. There's nothing to negotiate. It's a matter of we've reminded them very clearly of the court timelines, and therefore they should comply.
Katika hali ilionekana kama mgawanyiko kati ya wawakilishi wa walimu, chama cha KUPPET kiliandaa mkutano wa kipekee na wanahabari.
Suluhu ya court order ni kuimplement, hapana tena kukaa kwa mikutano ya kamkunji na kunywa chai na mandazi kudiscuss court order. Kwa hivyo kama chama tuliamua hatuendi na hatutaenda, tutaenda tu kwa mkutano wa ku sign CBA na Teachers Service Commission.
Lawama za masaibu ya walimu kutoka pande zote mbili zilimwendea mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma Sarah Serem.
This commission should have gone home yesterday because we cannot have a set of policy directions from the same institution awarding others pay, denying us ours, and yet we occupy every sector of this economy.
We are in all this mess. We know too well that it is Sarah Serem and one Professor Jacob Kaimenyi who advised the government to move to the Supreme Court and to embarrass the government.
Katika mazungumzo hayo pia lilikuwepo suala la iwapo wanafunzi watatakiwa kuwa shule wiki ijayo au walimu wataanza mgomo, lakini pande hizi zote mbili hazijafikiana, wakisema kwamba wataendelea na mazungumzo. Lakini chama cha KUPPET kimetishia kuwa kitaandaa mgomo wiki ijayo iwapo serikali haitazingatia makataa ya mahakama ya juu. Hata hivyo, mkuu wa mawasiliano katika tume ya huduma za walimu amesema kuwa nia yao ni kuona kuwa wanafunzi hawaathiriki kwa migomo.
As consultations go on, let us have the children in school next week.
Kama watakuwa hawajalipa hiyo pesa, walimu hawatafungua shule.
Macho yote sasa yameangazia upande wa serikali na vyama vya walimu kuona iwapo agizo hilo la mahakama litatekelezwa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Huku mjadala kuhusiana ama kuhusu iwapo mkataba wa sukari kati ya Kenya na Uganda upo ama haupo, waathiriwa wakuu katika zogo hilo ambao ni wakulima wa miwa wamejitokeza huku wakiwashambulia viongozi wa kisiasa na hata wasimamizi wa kampuni za sukari ambao wameunga mkono mkataba huo hata bila ya kuufahamu. Na kama anavyoripoti mwanahabari Robert Wanyonyi, huenda mzozo huo ukaibua mwelekeo mpya wa siasa katika eneo la magharibi ya Kenya.
Alisema yake, na sisi wakulima hatusimami na yeye, anajua shida zetu. Kama watashindwa kulipa wakulima, ndio wataona sasa mambo yake. Wacha aseme na ajue ya kwamba kesho yake ashindwe kulipa wakulima, ndio ataona roho ya mkulima iko wapi.
Ni suala ambalo limegonga vichwa vya habari katika muda wa majuma matatu yaliyopita, wanasiasa wakilijadili kwa mapana.
I'm here to confirm to you ya kwamba hakuna mkataba umewekwa sahihi kati ya serikali ya Kenya na Uganda kuingiza sukari hapa.
Kumbe agreement ile tulikuwa tunasema iko, kumbe ni agreement nzuri ya kutetea sisi.
Labda ni baada ya kushuhudia hoja kama hizi ndiposa wakulima wa miwa wameamua kujitokeza waziwazi ili kulizungumzia suala hilo wao wenyewe.
Why do we kill what we have to bring chenye hatujui hata kimekujaje?
Chairman Joash Wamang'oli, tunakuambia tunakupea wiki moja, tunaenda kufanya maandamano kuja kutoa kwa ofisi mara moja.
Wakulima hao wamelalamikia kutelekezwa na viongozi wao juu ya suala la ukuzaji miwa, huku wakitishia kubadilisha mambo kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ningependa tu kuwaeleza wakulima wenzangu, kama mbunge wako awe mzuri namna gani na azungumzii jambo la miwa ambacho ndicho uti wa mgongo wa economy ya watu wa Western Region, huyo mtu hastahili hata siku moja kurudi huko.
Huku mzozo huo ukizidi kutokota, bunge la kaunti ya Bungoma limetengeneza sheria ambayo inanuia kulinda haki za wakulima haswa wa miwa katika eneo.
Tumepitisha pia sheria ambayo itawezesha wakulima wetu hasa, kwa sababu swala la kilimo ni swala la county. Jinsi wanaweza pata mbolea nafuu ya kuweza kujisaidisha.
Ni mzozo unaozidi kutokota Na huku baadhi ya wanasiasa wakionekana wazi kuunga mkono mkataba huo, wakulima nao wameanza kubadili mtindo na kuanza kutafuta mbinu ya kujieleza wao wenyewe. Je, mwisho wa zogo hili ni upi? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee ama tufululize katika kaunti ya Mombasa ambako mshukiwa wa magendo ya pembe za ndovu Feisal Mohammed ataendelea kuwa ama kuzuiwa rumande hadi kesi yake, huku kesi yake ikiendelea. Hii ni baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ile dhamana ya shilingi milioni 10 aliyopewa na hakimu mwishoni mwa wiki jana. Huku hatua hiyo ikiwa afueni kwa wanamazingira, mawakili wake wamesema watapinga uamuzi huo kwenye mahakama ya rufaa. John Juma na ripoti zaidi kutoka Mombasa.
Jaji Martin Muya katika Mahakama Kuu ya Mombasa haukuwa wa afueni kwa mshukiwa wa ulanguzi wa pembe za ndovu Feisal Mohammed, bali nafuu kwa upande wa serikali na wana mazingira. Uamuzi wa Jaji Muya ni kwamba mshukiwa asalie rumande.
The sixth accused to stay in remand as earlier ordered by this court in its ruling dated 30th of March 2015.
Ni uamuzi ambao pia umelenga kuonyesha mamlaka ya Mahakama Kuu dhidi ya mahakama ya mahakimu na kutoa mwongozo kuwa maamuzi ya Mahakama Kuu hayawezi kubatilishwa na mahakama iliyo chini yake.
It was improper for the trial magistrate to clothe himself with jurisdiction which had been ousted from him and purport to review the orders of a judge.
Jaji Muya amekataa ombi la upande wa mashtaka kuwa hakimu Davis Karani aondolewe kwenye kesi hiyo hadi pale ombi hilo lisikizwe mbele ya hakimu huyo. Wakielezea kutoridhishwa kwao na uamuzi wa Mahakama Kuu, wakili Gikandi Ngibuini alizidi kukariri kuwa si haki mshukiwa Feisal kuwa rumande ilhali washukiwa wenzake wako huru.
The court has considered the issue on a very technical basis, devoid of the merit of the case. The question is whether on the merit, whether accused number 6 should be granted bail, but not to deny that application through technicalities.
Feisal Mohammed pamoja na washukiwa wengine watano wanahusishwa na kesi ya vipande vya pembe za ndovu 314 vilivyonaswa eneo la Chuda, Mombasa mwezi Machi mwaka jana. Feisal alikamatwa na polisi wa kimataifa Interpol nchini Tanzania. Feisal ni miongoni mwa washukiwa 9 ambao wamekuwa wakisakwa na polisi wa kimataifa wakihusishwa na magendo ya pembe za ndovu.
I've already filed an appeal anyway in the Court of Appeal.
Hii sasa ni mara ya tatu ambapo dhamana aliyopewa inatupiliwa mbali, atasalia rumande. Hata hivyo, tumaini lake pamoja na mawakili wake yapo katika mahakama ya rufaa. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Naam, karibu tena mtazamaji, kidogo tu kurekebisha, na inapendeza sana kupata kauli zenu watazamaji wetu. Asante sana. Nicholas anasema kwamba ile rekodi ya Yego iliwahi kuvunjwa. Mara ya kwanza kuwekwa rekodi ilikuwa ni mwaka 1999 kama 96, nafikiri miaka 14 iliyopita, iliwekwa na mzee mmoja, na ana imani kwamba hata Yego atafika. Ilikuwa ni mita 98.48, lakini ya Yego ni mita 92.72. Asante sana kwa kutupa kauli hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine mtazamaji, je, unapoabiri gari lenye mziki mnene, yani kama inavyojulikana, unafahamu haki zako ukiwa Mkenya kuhusiana na kiwango cha sauti ya mziki huo? Hilo ndilo swala ambalo tutajaribu kulijadili hii leo katika sehemu ya pili ya habari zetu, endapo wageni wetu watakuwa. Lakini kwanza taarifa ni kwamba shirika la kudhibiti mziki lina jukumu la kutoa leseni kwa magari ya maeneo na maeneo ama maeneo ya burudani ili kukusanya ada ambazo baadaye hutumika kuwalipa watunzi wa muziki. Je, kanuni za kucheza mziki kwenye magari ya umma ni zipi? Francis Mtalaki anatathmini suala hilo.
Katika vituo vingi vya kuabiri magari hali huwa kama hii, na unapoabiri gari hilo kuelekea nyumbani, muziki wa kizazi kipya kama unavyofahamika hupasua mawimbi. Yote kwa minajili ya kuwaburudisha abiria walioko ndani. Je, Kwa wale ambao huabiri magari haya, wana mtazamo upi kuhusiana na muziki wa aina hii?
I prefer a matatu with music because it's interesting. If you don't have anything to do, at least you listen to the music. And I don't mind any music as long as it's fun. Yeah, it keeps the ride interesting.
And maybe in terms of the loud music?
Okay, I don't mind loud, but at times it gets annoying when you want to receive a phone call. Yeah, that's the only time it's annoying, but I don't mind.
Je, ni wapi ambapo muziki unaweza kugeuka na kuwa vurugu?
It's unreasonable and it disturbs and injures or endangers the comfort, repose or health of the safety of other public members.
Ndani ya sheria hii, shirika linalohusika na kudhibiti muziki kwenye magari ya umma na maeneo ya burudani likatuka jukumu la kuona kwamba magari yanalipa ada isiyozidi shilingi 3,500 kila mwaka kulipia burudani ambayo huwafaidi wanamuziki.
Kwenda juu kidogo kulingana na ukubwa wa gari, kuna zile tariffs pia zinaendelea hivyo hadi mpaka wale wanalipa even na tukutuku ile wanalipa shilingi 1,150. Pikipiki pia wako na tarifu yao pia wanalipa shilingi 950 kwa mwaka.
Katika sheria hii ya muziki, yapo maeneo ambayo hayafai ukiwa na gari lako au la umma kuweka muziki kama vile shule, mahakamani au hospitali.
It's highly likely to disturb the comfort of those people in that environment. Like for instance, if it's in a school area, children are likely to be disturbed and they cannot concentrate in their studies.
Sawa na kelele kama vile magari moshi na magari ya kubebea wagonjwa mahututi yanayoruhusiwa kisheria. Ni muziki ambao unachezwa kwenye matatu au magari ya umma au gari la kampuni, ambapo tofauti hadi sasa haipo. Yani nini hasa kinachotambua muziki unaopaswa kuchezwa katika magari haya?
And actually even within a private property, you are liable for imprisonment of a term not exceeding 18 months and or a penalty of Kenya shillings 350,000.
Kulingana na wakili Edna Arati, kipengee cha kudhibiti muziki kinachotambua kuchezwa kwa muziki ndani ya magari kipo na washikadau wengi na majukumu ni tofauti, hali ambayo ni changamoto kwa utekelezaji wa sheria hii.
Kuweza kufikia kila mtu. Mara nyingi tumeweza kuwa na maofisi zetu Kenya mzima, lakini hatujaweza kufika kila mahali. Hiyo sasa pia ni changamoto.
All these rules amalgamated into maybe, for instance, like one act, such that when one comes to court, one has been arrested and is being charged, the charge is very clear on what they're being charged on.
Kwa kawaida mziki haupaswi kupita desibeli 84, lakini ile tofauti baina ya abiria na kile wanachokitaka ndio imekuwa changamoto kuu endapo utaabiri gari. Hii ni kutokana na mtazamo kuwa kila abiria yupo na aina yake ya mziki wanaoupenda. Francis Mtalaki, KTN Leo, makala Elewa Sheria.
Na mtazamaji, basi kwenye muda usiokuwa mrefu tutajaribu tupate kusikia kutoka kwa mwanasheria wetu ambaye wa kila siku ya Jumatano anakuwa hapa kutuelezea mengi kuhusu swala hili la Elewa Sheria, hasa mada hii ya mziki mnene na hata vibali vyake. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie soko la hisa, namna lilivyofanya biashara yake na hatimaye kuifunga jioni ya leo.
Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Baada ya kulazwa katika fainali za Driftwood Sevens weekend iliyopita, klabu ya Top Fry kutoka Nakuru inatarajiwa kujikomboa pale watakapokuwa wenyeji wa kipute cha Prinsloo. Mwamba RFC walishinda awamu ya Driftwoods, lakini upinzani wa hali ya juu unatarajiwa weekend hii kule jijini Nakuru.
Baada ya kushinda mkondo wa Driftwoods weekend iliyopita kwa kung'aa katika fainali dhidi ya Top Fry Nakuru, Mwamba RFC wamejumuishwa katika kundi moja na Western Bulls, Kabras Sugar na MKU Thika kwenye awamu ya wikendi hii almaarufu kama Prinsloo Sevens itakayogaragazwa Nakuru kati ya tarehe 29 na 30 mwezi huu. Top Fry Nakuru, wenyeji wa awamu ya Prinsloo, wamepigiwa upatu kutamba katika kundi B, na baada ya kichapo katika fainali ya Driftwood, mibabe wa Nakuru wamezidi kunoa makali yao, nia kuu ikiwa ni kutamba wikendi hii.
The series is very competitive. We came short in Mombasa last weekend, but we've put that behind us. We are working very hard to make sure that we go one better this weekend.
Katika kundi B, Nakuru ipo pamoja na Resolution Impala Saracens, Black Blood na Makueni, na kwao kibarua ni kigumu hata zaidi.
It's a very, very competitive series. Any of the top 9 teams can actually come out and win on a good day.
Kwenye mkondo wa wikendi hii, Pan African na Strathmore Leos watashiriki katika michuano katika kundi cha pamoja na Kenya Harlequins, Catholic Monks na Kisumu RFC. Mibabe wa Homeboys katika kundi D watakuwa na kibarua dhidi ya mabingwa wa msimu jana KCB, Kisii na Total Nondies. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu tunasubiri wageni wetu ambao kidogo walikuwa wamekwama kutokamana na msongamano hapa jijini Nairobi, ili tuje tuendelee na kile kitengo cha Elewa Sheria. Hata hivyo, tukutane hapo kesho, tusubiri mahojiano.